Basi wale ndugu wana uwezo wa kumlipia ndugu yao waliyetangulia mbele ya haki. Na jambo lingine ambalo latakikana kufanywa na ndugu waliohudhuria kutolewa roho ndugu yao, au mtu akaingia pale alipofunikwa yule maiti, anaruhusiwa kumfunua na kumtizama na kumbusu. Jambo hili Mtume sallallahu alayhi wasallam alilifanya kwa mwanae Ibrahim, na kadhalika akalifanya Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu alipofariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia, kwa inajuzu kadhalika kulia alipokuwa ameingia anamuona mwanae Ibrahim, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto 7, wanne wa kike, watatu wa kiume. Wa kike alikuwa ni Ruqayya, kadhalika Zainab, kadhalika Ummu Kulthum, kadhalika na Fatima, na wa kiume alikuwa ni Al-Qasim wa Abdullah wa Ibrahim. Alikuwa na watoto 7. Wote hawa watoto walizika Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, kasoro Fatima. Fatima ndo alikuja akafariki miezi 6 baada ya Mtume kufa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mitihani kadhalika, alifiwa na watoto wake 6 yeye akiwa hai, alizika mmoja baada ya mwingine. Sasa kipindi anatolewa roho Ibrahim alayhi salatu wassalam, Ibrahim mtoto wa Mtume, yani Ibrahim mtoto wa Mtume, basi faja'alat aina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam tadrifan, yakaanza macho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kububujikwa na machozi. Faqala lahu Abdurrahman ibn Auf, akasema sahaba wake Abdurrahman ibn Auf akasema, wa anta ya Rasulullah, na wewe, yani na wewe unalia Mtume wa Allah. Faqal ya ibn Auf, Mtume akasema, ewe ibn Auf, innaha rahma, hakika haya machozi ni rehma. Kisha akataja maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu ambayo yanatupasa sisi kuyasema ndugu yetu anapofariki. Na umepewa habari za ndugu yako amefariki, baada ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kusema maneno haya. Pia ni sunna kusema innal aina tadma'u, hakika jicho latoka chozi, wal qalba yahzan, na moyo wahuzunika, wala naqulu illa ma nurdhi rabbana, na wala hatusemi isipokuwa lile linalomridhisha Mola wetu mlezi. Yani katika kipindi hichi hatusemi isipokuwa linalomridhisha Mola wetu mlezi. Wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, hakika kwa kufarakiana na wewe Ibrahim sisi kwa hakika tuna huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya. Kwa kadhalika ni sunna mimi na wewe kuyasema maneno haya pindi tunapopewa habari au tunapoingia sehemu au pahala ambapo maiti yupo, ndugu yetu aliyotangulia yupo amelazwa pale. Kwa hiyo inaruhusiwa kulia, lakini kulia kuna kukatazwa ni kule kulia kwa kuchana nguo, kulia kwa kupiga mayowe, kulia kwa kupiga makelele na kugalagala na kurukaruka. Unalia machozi yanatoka. Hichi ndio kilio ambacho kinafahamika na migoguno midogo midogo. Ama kilio cha kupiga makelele hichi kinaitwa niyaha, hakiruhusiwi kisheria. Kama tunavyoona katika baadhi ya misiba, mtu anaanza kulia toka mtaa wa 6, hajafika kwenye mtaa ambao kuna msiba, aanza kupiga mayowe huko mbali. Wengine wanasema maneno mabaya, wengine wanasema maneno ya kukufuru kabisa, na wengine wanasema maneno ya hatari. Wengine wanafikia kusema kwamba bila wewe tutaishi vipi, wewe ndio ulikuwa kila kitu, bora ningeondoka mimi, na maneno mengine mabaya kabisa ambayo watu tunawasikia wakisema katika misiba na vilio vya ajabu kabisa.
Kwa hiyo inaruhusiwa kutoka machozi na miguno midogo midogo, ama kilio kile cha kijahilia, cha kijinga hakiruhusiwi. Kuna wengine mpaka wameweka bendi maalum au wanaweka watu maalum kwa ajili ya kulia, wanapewa pesa eti walie wachangamshe msiba. Haya ni mambo ya ajabu kabisa ambayo yanatokea katika zama hizi za mwisho. Eti watu maalum kabisa msiba si wao, eti wao wanaenda kulia pale na kuchagiza eti msiba. Haya mambo hayafai. Hii ni siku misiba ya Kiislamu inatakiwa kuwa na utaratibu wa Kiislamu. Msiba wa Kiislamu wala haitakiwi kuwepo maspika, miziki, hakuna mambo kama hiyo. Sisi katika Uislamu hakuna uhalali wa mziki. Mziki ni haramu, hakuna mambo hayo. Siku hiyo ni siku ya kumwombea dua ndugu aliyotangulia mbele ya haki, na watu kukumbuka wapi wanaelekea, na umauti ndio huo. Basi watu wanatakiwa kumcha Allah tabarak wa taala na kufanya yale ambayo yanamridhisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wala naqulu, wala tusemi kipindi hichi cha msiba illa ma nurdhi rabbana, isipokuwa yale ambayo tunamridhisha Mola wetu mlezi wa kuyasema. Mziki haumridhishi Mola mlezi kipindi cha misiba, wala maneno mabaya hayamridhishi Mola wetu mlezi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala kipindi cha msiba. Kwa watu watizame jambo hili, wasiwaige wale wasiokuwa Waislamu katika misiba yao. Wasiwaige wasiokuwa Waislamu katika misiba yao. Uislamu una taratibu zake katika misiba, basi zifuate taratibu za Kiislamu. Kwa watu walizingatie jambo hili na tufundishane sisi kwa sisi. Kwa hapa ndio yale ambayo baadhi ambayo wanatakiwa kuyafanya watu waliohudhuria ndugu yao anapotolewa roho. Kwa hiyo tutaendelea katika kikao kinachokuja na mengineyo ambayo yanafaa kufanywa na wale ambao wapo eneo hilo biidhnillahi taala katika kipindi kijacho. Tutasoma na kujua insha Allahu taala yale yanayoendelea mpaka tutafikia namna ya kumkosha yule maiti na namna ya kumzika Kiislamu, vipi anazikwa. Kwa yote hayo tunakuomba tu uwe pamoja nasi katika mfululizo wa vipindi hivi, ndugu msikilizaji, tuweze kunufaika mimi na wewe katika dini yetu hii ya Kiislamu. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeishia katika darasa yetu ya leo. Kwa hiyo mpaka wiki ijayo insha Allahu taala tutakapokutana mara nyingine tena.